We are asking the Attorney General is for him to give us another interpretation of the law now, and we shall go by that.
Jameni, wiki mbili baadaye mwataka kuelezwa kwa nini mlipe ushuru?
Maybe we interpreted the law wrongly. Can we address this issue afresh? But you cannot sit there and tell us it was only a gentleman's agreement. There was no agreement. It was about interpretation of the law.
Tusiwaingilie bure wabunge wetu, wana sababu zao za kukatalia ushuru mfukoni.
Sisi kama wabunge, na nimegundua ya kwamba watu wa media labda wengi hawajui kazi ya mbunge, ni kwamba sisi zote tuko na familia, na ukiwa ndani ya boma yako unaangalia watoto wako, maslahi ya watoto wako. Mbunge wa nchi yetu ya Kenya ni mzazi ya watu wake wote katika constituency. Hata tunapoongea saa hii natakikana ni attend sijui karibu 4 funerals this weekend.
Let me ask you, who of us does not have commitments? Those commitments, you have got into them individually.
Asante kwa kulitaja hilo, kwani tungelisema sisi akina Yahe wangetuambia twawaomba fedha kisha twawasengenya hadharani.
It is time to hire a new credible manager. It is time.
Salala, yaani tangia kulipa ushuru tiketi zimetolewa kutangaza urais, siwe?
Safari mpya lazima ianze na kiongozi mpya. Kiongozi wa sasa mwenye usasa ambaye ameamua ni sasa.
Haya basi, kiongozi wa kisasa wamekuwa kadhaa pia.
Wakati ni huu na katiba hii mpya, tuache vyama vyetu, tuunde chama kimoja, tusonge mbele pamoja, na wale ambao walikuwa ni wanyonge wamewekwa kando kando washike uongozi, na uongozi uje hapa Pwani, na Mwakwere vipa pale tayari.
Zipapa kweli ama baharini wapo wengi mwaogelea pamoja.
Mwakwere akipata, Ruto amepata. Ruto akipata, Mwakwere amepata.
Mwakwere na Ruto amesimama hapa, namkaribisha Ruto.
Sasa lugha kama hiyo ya miungano ndio hawaitaki wana Ingoho ya kuogelea na papa bahari moja. Wanaimani wataweza peke yao.
Mimi nakuambia sisi wote Waluhya tukikata kitambulisho na tupate kura, haki ya Mungu, Eugene anaingia State House.
Kwa nini?
Tena hakuna mtu Kenya ambaye hajui Waluhya nyinyi ndio namba 2 kwa kuzaana, wanajua.
La haula.
The future belongs to these young people, not to those who loiter around doing nothing.
Sa wako mbioni wote, hata Bwana Patrick Lumumba asubiri tena faili za wahalifu ofisini, anawafuata barabarani. Ameanza na Wizara ya Ardhi.
Kisumu is terrible. Kajiado is horrible. Thika is horrendous. And we can no longer allow this to happen in this country. Nakuru, I'm told, is beyond comprehension.
Sasa turejelee wale wanaotaka urais. Bila ushuru hakuna urais jameni.
Juzi mimi naona wenzangu wengine wanakwenda kupiga foleni eti wanalipa ushuru. Kazi ya kulipa ushuru ni ya messenger. Unaandika cheki, unampatia messenger, anakwenda kulipa, kupiga foleni. Wewe kazi yako uliyepatiwa ni kufikiria vile Kenya tutaondoa njaa, vijana watapata kazi.
Haya basi, tutakutana kwa debe. Isabella Kituri, KTN Leo, makala ya Kukuru Kakara za kisiasa.